Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri cha sifa na kuabudu, na wakati huu ni wakati mwingine wa kwenda kulisikia neno la Mungu. Basi nichukue nafasi hii nimkaribishe askofu ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili ya neno asubuhi ya leo. Karibu askofu.
Jamani kanisa, na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu. Namshukuru Mungu atupaye neema na kibali cha kujihudhurisha mbele zake. Hali ya hewa ya Tanga sasa hivi ni ya mvua nyingi, lakini nakushukuru kwako wewe ambao umefika kwenye ibada ukashinda jaribu la mvua. Siku ya leo ni siku yetu ambayo tunaendelea kuhitimisha nafasi yetu ya maombi ambayo tumekuwa nayo wiki nzima. Nashukuru kwa wale waliojipa nafasi kufika kwenye maombi. Na leo pia ujumbe wetu wa neno la Mungu utaambatana na hali hiyo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama na Biblia yako, basi fungua Injili ile ya Mathayo sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6 tutasoma kuanzia mstari ule wa 5, lakini hasa mstari ninaoilenga ni ile wa 9, 10 na 11. Na kabla hujasoma neno la Mungu, hebu funika macho yako na tuombe. Twanyenyekea mbele zako mtakatifu mno, Mungu Baba yetu, Muumba wa mbingu na nchi, utupae neema na rehema hata kuweza kujihudhurisha mbele za uso wako. Tu wanadamu Bwana ambao Bwana tuwahitaji wa mkate wa kila siku, neno lako. Tu wanadamu Bwana ambao tuwahitaji wa utakaso utokao kwako. Tu wanadamu Bwana wenye mapungufu mengi, lakini neema yako inatuinua, maana neema yako ndio ambayo imetuweka kuwa wana wako, wana wa ufalme. Mungu wetu mwaminifu, na ndio maana twahudhuria mbele za uso wako Bwana katika ibada kama hii. Bwana, bariki huduma ya neno lako tunapolisoma, na liwe sauti katika maisha yetu ya kiroho, na zaidi ya yetu Bwana, na iwe chakula cha maisha yetu ya kiroho. Bwana, tuguse na sema nasi, libariki neno lako. Ee Mungu wetu mwaminifu, twajiweka wote wakfu kwako na kwa nafasi ya kuisikia sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini. Na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu aijua mioyo yenu, Baba yenu anayajua mahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mstari wa 16, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Atakujaza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kwa kirefu, lakini sidhani kama nitaongea kwa kirefu sana, maana siku ya leo ni siku yetu ya kuhitimisha maombi. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi pia ya kumpigia Bwana magoti na kuomba. Lakini nimejisikia moyoni mwangu kusoma mistari hii ili kuweka msingi au kujikumbusha au kukumbushana kwa habari ya jinsi ya kuomba. Sala ya Bwana au fundisho la Yesu Kristo tunaloliita sala ya Bwana linatuwekea msingi wa jinsi ya kumwelekea Mungu. Linatuwekea msingi wa jinsi ya kujihudhurisha mbele za Mungu kwa maombi. Na mtu yeyote ambaye anajua siri ya kuomba, na ndio maana nimesema sehemu yote hii, ana ushindi juu ya majaribu, ana ushindi juu ya matatizo, ana ushindi juu ya magonjwa, ana ushindi juu ya kila jambo ambalo linainuka kinyume na mpango wa Mungu katika maisha yake. Pendo, nisikie, mtu anayejua siri ya kuomba, maana yake anajua siri ya kujihudhurisha mbele za Mungu. Unajua kuna kuhudhuria kwa hivi, lakini kuna kuhudhuria kwa mbele za Mungu kwa kinywa chako, kwa maombi ya kinywa chako. Yaani kuna kujihudhurisha kwa Mungu kwa kujieleza. Maana Mungu ndiye aliyesema ombeni nanyi mtapewa. Na wakati mtizamo wa Kristo wanatazama dunia nzima na watu wa dini mbalimbali kama dini ya Kiyahudi walivyokuwa wanaomba, wanajihudhurisha na kuabudu, aliona pana kasoro nyingi, maana kasoro zao zilikuwa ni nyingi. Zingine ni kujionyesha mbele za wanadamu, wala sio kumpa Mungu utukufu. Zingine walikuwa wanaabudu, wanasali chini ya wimbi la dhambi. Ndio maana kwenye sala ya Bwana inabeba vitu vyote vya muhimu vya mtu kutengeneza. Na kama naofundisha siku zote, sura ya 5, ya 6 na ya 7 ya kitabu hiki cha kitabu cha Mathayo, tunasema ni mafundisho ya Yesu ya mlimani. Yaani ni mafundisho yanayomfanya mtu wa Mungu aliyeokoka awe tofauti na mtu mwingine wa dunia hii. Watu wa dunia hii dhambi linawashutumu kwamba Mungu yuko, kwa wanasali na kuswali, lakini si katika ufunuo wa neno la Mungu. Mungu akusaidie mtu wa Mungu kuufahamu ufunuo wa neno la Mungu katika kuomba.
Na kama tulivyokubaliana ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa kuongezeka kiroho, na mimi nataka kukuhimiza kwamba ongeza kiwango chako cha kuomba. Ongeza kiwango chako cha kuomba. Unajua kiwango chako cha kuomba na kikiongezeka na kiroho chako kinainuka. Na ndio maana tumesema kwamba mwaka huu Bwana ametupa ufunuo kama kanisa na kama watu wake kwamba ni mwaka wa kubarikiwa kiroho. Lakini huwezi kubarikiwa kiroho kama hujaongeza hatua yako ya kuomba au kujihudhurisha mbele za Bwana kwa maombi. Mwaka huu ni mwaka wako wa kubarikiwa kiuchumi. Lakini huwezi kubarikiwa kiuchumi kama hujajihudhurisha mbele za uso wa Bwana kwa maombi na kuombea na kazi yako unayoifanya na shughuli zako unazozifanya. Mstari ule wa 11 unasema utupe leo riziki yetu. Na ni mstari peke yake, naona maneno hayo tu, utupe leo riziki yetu. Maana yake Mungu ndiye anayejibu na kukupa wewe mahitaji yako ya kiuchumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ongeza kiwango chako cha maombi. Ombea uchumi wako. Ombea afya yako. Maana unapokuwa na afya unaweza kufanya kila unachokitaka. Lakini ukiwa mgonjwa na mdhaifu, je, mambo yote yanasimama. Mwaka huu ongeza kiwango chako cha maombi. Kwa lugha nyingine, toa kipaumbele kwa maombi. Toa kipaumbele kwa kusema na Mungu. Tunapozungumza maombi, twazungumza kwa habari ya kuhojiana mbele za Mungu au kujieleza mbele za Muumba wako. Sasa nikupe siri kidogo, niendelee hapo. Mstari unaofuata pale. Maombi hufungua milango iliyofungwa. Hivyo ulivyo, una baraka zako. Bwana alipokuokoa kuna baraka zako na kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Lakini mambo haya yatafunguka wakati wewe umeomba. Haleluya. Ndio maana andiko linasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini? Kuna vizuizi vya mtu kupokea baraka zake kutoka kwa Mungu isipokuwa ukifungua mlango maombi. Maombi hufungua mlango uliofungwa. Niendelee kidogo. Kwa nini kuomba? Unatakiwa kuomba kwa sababu wewe ni mhitaji. Katika ulimwengu wa roho wewe ni mhitaji wa ufalme wa Mungu. Ni mhitaji wa kwenda mbinguni. Ni mhitaji wa ufalme wa Mungu. Ndio maana andiko linasema ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini kuomba? Twahitaji kuomba kwa sababu tu wahitaji katika mwili huu, katika maisha haya tuna mahitaji mengi. Na kama ninavyosema siku zote nikifundisha kwamba mtu asiyejua kuomba atanung'unika. Mtu anayejua siri ya kuomba si mnung'unikaji. Likitokea jambo ambalo ni kikwazo, ni kizuizi au ni upingamizi, yeye anajua mahali pa kupeleka kipingamizi ni katika maombi. Haleluya! Mtu wa Mungu hata akipungukiwa, iwe ni kiuchumi, hanung'uniki, anakwenda kwenye maombi, kwa sababu mafanikio na kibali chatoka kwa Mungu. Mtu wa Mungu wa kweli mwenye kujua siri ya kuomba anajua kwamba neno baraka linatoka kwa Mungu. Mungu ameamua kukubariki, lakini baraka hiyo hutaipata mpaka umeliita jina lake. Nisikilize, ndio maana Mungu anazo ahadi. Anazo ahadi za kuponya, Anazo ahadi za kubariki. Anasemaje katika maandiko? Kumbukumbu la fedha zote ni mali yangu, nami nimetapanya na kuwapa niwapendao. Haleluya! Mungu anazo ahadi za kuwabariki walio wao wake, lakini siri kubwa, anangojea uombe, anangojea ulitaje jina lake, anangojea ujieleze mbele zake. Watu wengine wanapita mahali pagumu kimaisha, lakini badala ya kuomba ananung'unika. Na mwingine bahati mbaya hata akihudhuria mbele za Bwana analia badala ya kueleza. Analia machozi. Ni kweli, lakini lia ukiwa unaeleza pito lako ni la jinsi gani. Sasa nirudi juu ya fundisho ambao tumelisoma. Katika ule mstari wa 5 na wa 6 kuna kipengele kidogo nataka kukitamka. Anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Na hapo ndipo watu wengi siri hiyo hawajajua. Ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako. Kuufunga mlango ni kweli, mtu unapotaka kuingia nyumbani mwako usitake watu wengine wasikuone, tunafunga milango, si jamani, ili wengine wasije wakakuingilia kwenye usingizi wako. Lakini pia kuna milango ya utu wa ndani. Kufunga mlango wa utu wa ndani ni kuyadhibiti mawazo, hasa mawazo mabaya, hasa mawazo. Wakati mwingine unataka kuomba hili, alafu wazo haiwezekani, lifunge. Wakati mwingine unataka kuhudhuria mbele za Bwana, mawazo mabaya yanakuja kwenye ufahamu wako, unapiga magoti kuomba, lakini si kama ulivyoamini na ulivyokuwa unataka. Mawazo hayo. Nisikilize siri nasemaje? Wewe usalipo, ingia chumba chako cha ndani. Chumba cha ndani maana ingia katika ulimwengu wa roho, utu wa ndani. Sali kutokea ndani ya moyo, usisali hasa kutoka katika akili. Ndio maana jamani, wakati Bwana ametupa Roho Mtakatifu na kujaza na Roho Mtakatifu, je, unanena kwa lugha kwa akili? Unabubujika. Unanena kwa lugha na unabubujika na maneno ambayo akili haina matunda. Kuufunga mlango ni kuyakataa mawazo ya nje na kusimama katika lile lengo ambalo umekusudia kuomba. Watu wengine hawafanikiwi kwa sababu hawafungi milango yao. Mtu mwingine anatafuta uponyaji kwa Mungu, na ni kweli andiko linasema ombeni Bwana ni Bwana atuponyaye, lakini saa anapiga magoti, mawazo yanamjia kwa itawezekana hiyo, mbona fulani, mawazo yanakwenda kwa mlango na kwao huo. Jifunze kuingia katika utu wa ndani. Maana yako unapoingia, ndio maana katika misingi ya Kristo nafunga macho. Kwa nini? Nisione na mtu mwingine wa pembeni hapa, maana ukimwona mwingine utashangaa atachukua mawazo yako. Tunafumba macho kwa sababu unataka roho yako iunganikane na Mungu. Lakini pana siri kubwa kwamba watu wengine badala ya kuunganika mawazo haya, jifunze kufunga milango yako, mwelekezee Mungu. Mungu wetu ni siri kubwa, yeye yupo sirini, ni siri kubwa. Kwa hiyo dhamiri yako, bubujiko lako la maombi na litoke katika utu wako wa ndani. Wakati mwingine tunasumbuka sana, tunataka kuomba kwa akili.
Na katika kuomba kwako kwa akili utashangaa unataka hata wafurahishe wanaokusikia wakati mwingine. Ingia kwenye utu wa ndani, na utashangaa ukiingia kwenye utu wa ndani unabubujika. Utashangaa unaomba hata kupita akili na fahamu za kibinadamu. Utashangaa kule ndani kuna hivyo mambo yanachemka kuanzia kule ndani. Hata kama mtu yuko hapa ni kama kwako hayupo, ni wewe na Mungu. Haleluya. Bwana wetu Yesu alipowatazama kanisa la mwanzo, watu wa kwanza waliookoka, aliona bado vitabia vya maombi vinafanana na tabia za maombi ya kidini au za Kiyahudi, dini iliyokuwa imewazunguka. Ndio maana akaleta fundisho hili. Katika kusali hakuna cha unafiki. Katika kusali hakuna kujionyesha kwa wanadamu. Na ndio maana mstari ule wa 8 sasa anapokuja wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ndugu zangu, mstari huo ni siri kubwa. Unajua, kwa wenzetu watu wa dunia wanajua jina la Mungu sana na wanamtaja Mungu sana, lakini kwao Mungu hajakuwa baba. Maana yake, kwa nini hajakuwa baba? Hawajazaliwa mara ya pili. Ndio maana maombi ya mtu wa kweli wa Mungu ni tofauti na watu wa dunia. Watu wa dunia wanataja jina Mungu kweli sana sana, lakini sisi kwetu tunasema Baba. Kwa nini Baba yetu aliye mbinguni? Ni kwa sababu sisi tumezaliwa mara ya pili. Sisi tunamfanania Yesu. Sisi tumekaa kwenye kiti cha Yesu. Sisi tumekaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa kwa kuzaliwa mara ya pili kwetu sisi ni Baba. Haleluya. Na njoo nikwambie, nenda kwa watu wa dini mwambie Mungu muite Baba. Tunaposema funga mlango wako wa utu wa ndani, maana yake geuka ukakumbuke kwamba wewe umezaliwa mara ya pili. Huyu muumba wa mbingu na nchi amekupa cheo cha uwana. Sasa sijui, hebu tusome maandiko mengine kadhaa machache machache kwa ajili ya hilo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haumtambui yeye. Mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, maana tutamuona kama alivyo. Nisikilize wapendwa, mtumishi wa Mungu Yohana hapa anajaribu kulifunulia kanisa ya kwamba wao si watu wa kawaida, sisi tu wana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni kipenzi cha Mungu, ni mtu aliyependwa na Mungu, na ndivyo ilivyo. Kama umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana sasa hatutaji sana Mungu Mungu kama wenzetu tunavyosema Baba yetu uliye mbinguni.
Haleluya! Neno Baba ladhihirisha kwamba wewe umebadilika, umekuwa ni mwana wa Mungu. Na ndio maana mstari ule wa pili wasema kwamba wapenzi, sasa sisi tu wana wa Mungu, haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapo tutafanana naye. Nani atakayedhihirishwa? Yesu. Sisi tumesimama katika nafasi ya Yesu. Haleluya! Kama watu waliobadilika, waliozaliwa mara ya pili. Ndugu zangu, jifunze hata dhamiri yako ya utu wa ndani unapoingia kwenye maombi. Ukiingia kama unaenda kwa Mungu utatishwa, kwa sababu Mungu ni wa hukumu. Neno Mungu lasimamia haki na hukumu. Lakini ukisimama kama mwana, unajua kwamba unaenda mbele za Baba ambaye amekuhesabia haki. Njoo nikwambie, utashangaa hata mawazo yako hayatakumbuka dhambi. Kuna mtu mwingine hata anapohudhuria kwenye maombi, dhambi humsuta, dhambi huinuka. Na ni kweli, ndio maana andiko pale linasema utusamehe dhambi zetu. Neno limetumika ni deni, lakini sawa sawa neno dhambi, maana unapodaiwa na Mungu, kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Nataka kutilia mkazo hapo. Wewe kama mtu wa Mungu unapojihudhurisha mbele za Mungu, tambua nafasi yako. Injili ya Yohana inazungumza pia katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 3. Huyo ni Nikodemo anatafuta wokovu kwa Bwana wetu Yesu. Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Ndugu zangu, nilikuwa nafasi, mstari huo pia unafunua siri kubwa. Wewe ulipozaliwa mara ya kwanza, ulizaliwa baba na mama, na ndio maana utafanana na baba na mama yako. Huwezi kuwakwepa hao. Wewe kuna kuzaliwa kwa kwanza. Lakini ninapozungumza juu ya kuzaliwa mara ya pili, ni kule kwa kufanana na yeye aliyekuumba. Ndio maana andiko linasema, amini amini nakwambia, mtu hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Samahani, mtu hawezi kuingia mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Hii ndio maana mtu aliyeokoka ni tofauti na mtu wa dunia kabisa. Hatufanani na watu wa dunia. Hata kama wanaswali mara nyingi au wanasali mara nyingi, hatufanani nao, kwa sababu sisi tumezaliwa mara ya pili. Sisi tu uzao wa ufalme. Nisome andiko lingine kwa sababu nataka kutilia mkazo sana juu ya mstari huu, Baba yetu uliye mbinguni. Si kila mtu anaweza kumuita Mungu Baba mpaka amezaliwa mara ya pili. Waraka wa kwanza wa pili wa Petro sura ya kwanza Mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mtu aliyeokoka hata tabia yake katikati ya watu wanaomzunguka lazima idhihirishe uungu. Kuna watu wengine anamkiri Mungu kwa kinywa, lakini tabia haijabadilika. Tabia isipobadilika, ile sifa ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu, unaiharibu mwenyewe. Mstari wa 4 unasema kwa nini? Kwa sababu ukiwa mwana wa Mungu umekirimiwa ahadi nyingi. Ndugu zangu, ahadi ni nyingi, na iliyokuu katika zote ni kurithi ufalme wa mbinguni, ni kwenda mbinguni. Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 6. 4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi wewe umrithi kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ishara mojawapo, dalili mojawapo ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, umekubalika na Mungu, ni uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unajua, wakati mwingine tunabubujika tena kwa lugha, tunaona kama ni kububujika tu kwa lugha, lakini kweli ni kwamba huo ni muhuri wa Mungu kwamba umekubalika mbele za Mungu. Mstari unasema kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye. Haleluya! Roho Mtakatifu na yaongoze maisha yako. Na utashangaa kama mtu wa Mungu wa kweli, na kuna jambo ambalo unataka kulifanya, kama hajaruhusiwa na Mungu, utashangaa nafsi yako inaugua, moyo wako unauma. Na mtu wa Mungu wa kweli akisikia upinzani wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake, haendi tena huko, anaacha ili ampe Mungu nafasi. Huyu Roho Mtakatifu aliyekuja kwako ni uthibitisho kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Lakini kwa upande wako pia ni wewe kujishusha na kumnyenyekea na kumsikiliza yeye. Ndio maana mtu wa Mungu wa kweli dhambi ameikataa. Kitu chochote ambacho kinamuondolea Mungu utukufu amekiweka pembeni. Turudi kwenye Injili yetu, Injili ya Mathayo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba, hebu angalia alivyoweka mpango. Kwanza anataka kuwaonyesha kwamba Mungu ni Baba, maana amebadilika ndani. Lakini angalia pia anasema jina lako litukuzwe. Wakati mwingine ubinadamu wetu una matatizo makubwa. Tunakimbilia kueleza haja zetu kabla ya kushusha uwepo wa Mungu. Jifunze kuushusha uwepo wa Mungu. Huyu Baba ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Hebu mpe sifa anazostahili. Ni Mungu yupo anayemuumba, aliyeumba mbingu na nchi, aliyejifunua, aliyekuokoa. Unajua wakati mwingine tatizo la watu wa Mungu mara nyingi na hata wakakwama ni pale anakuwa na shida, anakimbia moja kwa moja kueleza shida yake. Mlio washirika wa siku nyingi, tumefundisha, tumejifunza hapa kanisani kwamba mjengee kwanza Mungu kiti, mpe kiti akaya shuke. Na Mungu hushuka katika sifa. Mungu hushuka katika sifa. Na sifa ni ile hali inayomzunguka yeye kwamba ni wa pekee, ndiye aliyeumba mbingu na nchi, ni kazi yake. Ukimsikia Yesu alipokuwa naomba, kila mahali alisema Baba yetu uliye mbinguni. Hao walipomtaja Mungu alisema Mungu Bwana wa mbingu na nchi. Usikimbilize hitaji lako kwanza, lakini mpe kwanza sifa na utukufu anaostahili. Haleluya. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunapozungumza kwa habari ya jina la Bwana kutukuzwa, hallowed be thy name, wazungu wanasema. Hapo ni maana yake tunampa Mungu utukufu. Sisi tunajishusha. Kujishusha katika kuingia uwepo wa Mungu ni sehemu ya mtu wa Mungu wa kweli. Mpe Mungu utukufu, jina lako litukuzwe, muinue Mungu utukufu wake, wewe shuka. Unajua wakati mwingine matatizo yetu tunaweka yanakuwa ndio makubwa, kwa hiyo ndio nayazungumzia zaidi. Hallowed be thy name, jina lako litukuzwe. Maana yake Mungu anastahili kupewa utukufu, na mtu yoyote anayempa Mungu utukufu ni mtu ambaye yuko tayari kushuka. Jina lako litukuzwe, maana yake ni kwamba wewe uko tayari kulitakasa jina lake. Jina lako litukuzwe, maana yake unamweka juu ya kila jambo. Matatizo yako sio makubwa kuliko Mungu. Shida zako sio kubwa kuliko yeye aliyekuumba. Jina lako litukuzwe, maana liinue jina, liweke juu, sio matatizo yako yakao juu. Watu wengi wanafeli, wanashindwa katika kuomba kwa sababu matatizo yanapomuumiza yanakuwa ni mzigo wa kuelemea badala ya kumpa Mungu utukufu. Yaachie matatizo yamekuja haya, yaachie, mwambie Mungu, unataka nijifunze nini katika matatizo haya? Mstari wa 10, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Unajua siri ya kumjua Mungu ni siri ya ajabu sana. Mtu anayemwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu tu ni tofauti na yule anayemwabudu Mungu akijua kwamba yeye Mungu amejifunua.
Na katika kujifunua kwake ameyaleta mapenzi ya mbinguni, amani ya mbinguni, ushindi wa mbinguni juu ya shetani, miujiza ya mbinguni. Tunapozungumza juu ya ufalme wa Mungu, twazungumza juu ya hazina ya mbinguni ambayo imefanya mbinguni pawe ni mahali pa amani ije. Hii pia ni siri kubwa. Unajua kwamba wakati ufalme wa Mungu ukija, nikwambie hata mapepo na majini na kila aina ya ushirikina vinayumba na kuyeyuka na kuondoka. Ndio maana mtu wa Mungu popote pale alipo, popote pale anapokaa na hata popote anapotembea, mashetani yanamuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu uko juu yake, na kwa sababu anajua siri ya kuuita ufalme wa Mungu kashuka. Ufalme na mapenzi ya Mungu yatimizwe. Jamani, mapenzi ya Mungu ni mafanikio. Mapenzi ya Mungu ni baraka. Mapenzi ya Mungu ni ulinzi. Mapenzi ya Mungu ni amani. Kwenye moja ya vitabu ambavyo nimeandika, nimejaribu kuzungumzia kaeneo hapo kwa maombi, kwamba ahadi za Mungu ziko zinamzunguka Mungu. Mungu na utukufu wake ana ahadi ziko mbinguni, na we mwanadamu uko duniani, lakini ili uzipate zile ahadi lazima ujiunganishe na mbingu kwa maombi. Ni kwa maombi tu unaweza kujiunganisha na mbingu na mbingu zikashuka na mapenzi ya Mungu yakatimizwa katika maisha yako. Ndio maana mtu wa Mungu yoyote haogopi mazingira, haogopi vitu vinavyomtisha, haogopi vitu vya dunia hii, haiogopi. Hata mashetani na majini na uchawi hatuuogopi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko chini ya uvuli wa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wa mstari wa 11, utupe leo riziki yetu. Nimeshautamka hapo mwanzo, lakini utupe leo riziki yetu. Riziki, ingawa kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida ni chakula cha mdomoni, lakini katika upana riziki ni kila hitaji lako ulionalo, unaolitamani, unaolitaka. Bwana yuko tayari kukuondoa katika hali ya ufukara ukawa mtu mwenye vitu vyako. Bwana yuko tayari kukuondoa katika hali ya shida ukawa mtu mwenye ushindi. Riziki inabeba vitu vingi, yani inabeba mahitaji yote yote ya kibinadamu unayoyahitaji ukiwa hapa duniani. Utupe leo. Na riziki ni kitu kila siku wakihitaji. Haleluya. Lakini sambamba na hilo, kwa mtu yoyote ambaye anajua siri ya ufalme, anajua pia kujitakasa. Jamani, ukiangukiwa na udongo unauacha tu hapo hapo, ukae hapo udongo umeniangukia hapo, na unatembea nao hivyo hivyo, si unaupukuta? Unachukua na kitambaa unafuta. Utusamehe deni zetu. Mtu wa Mungu wa kweli anajua pia siri ya kujitakasa. Maana katika mwili huu tuna majaribu mengi, na katika mwili huu tuna makwazo mengi, na katika mwili huu mawazo mabaya yapo, na ukiona yamekuingia, hebu jitakase. Hebu mwambie Mungu nisamehe. Najua wakati mwingine tunaamua maamuzi alafu baadaye unakuja kukuta nimekosea hapa. Sasa mtu mwingine akisema nimekosea basi tumemaliza hapo. Lakini kwa mtu anayejua siri za ufalme, anamwelekezea Mungu kama ni tatizo ambalo ni la uhusiano wako na Mungu.
Unakwenda unasema unisamehe. Haleluya. Lakini sambamba na hilo ni wale wanaokuudhi. Ndugu yangu, ukiokoka utaudhiwa wewe, utatemea mate. Mwingine anasema mimi naenda kusali wapi kule? Unaenda kusali wapi? Anakuchafua na kukusema na kusema. Sasa kama wewe hujui siri ya ufalme utavunjika moyo. Na wakati mwingine utamchukia mtu yule. Njoo nikwambie, ukiona mtu anakushambulia wewe, mimina msamaha. Miminie msamaha. Kwa sababu nataka Mungu ndiye ashughulikie, si wewe ushughulikie. Ukishughulikia wewe utamlipiza na wewe mabaya. Lakini ukimsamehe, amani ya Mungu itakuwa juu yako. Lakini kwa sababu amekuchafua wewe kama mtu mwenye roho wa Mungu mtakatifu, Mungu atamshughulikia. Ndugu zangu, kuna watu wengine hata maisha yao yamesitishwa kwa sababu walikwenda kinyume na kanisa. Hata sisi hapa Kombezi tulichukiwa sana tulipoanza jengo hili, tulipojenga hiyo jengo la kwanza. Na watu walifanya vituko vingi. Mtu mmoja akaja kuninongoneza matukio yaliyotokea kwa watu hao. Maisha yalikatishwa. Kwanza akakatishwa, wa pili akakatishwa, wa tatu alipoona wengine akajirekebisha. Alikuwa ameelekeza makelele kwetu huku, akageuza spika zake. Na huyo watatu akapona. Sikujua siri mpaka mtu mwingine alitoka kuja kuniambia. Sisi hatulipagi mabaya kwa mabaya, tunalipa mema kwa mabaya. Maana yake tunamwachia Mungu ashughulikie. Nimalize kwa sababu leo tuko kwenye maombi, tunaenda maombi. Tena msalipo, mfungapo, msiwe kama wanafiki. Ndugu zangu, katika kila tunachokifanya sisi tunataka Baba wa mbinguni angalie na ukipokea. Najua kwa mfano dini za jirani zetu na wengine, siku ya kufunga usimguse, na inatangazwa kabisa. Sasa ukiangalia, ukipima kwenye maandiko, sivyo. Kufunga ni siri yako na nani? Na Mungu. Na hata kama tumepatana pamoja hapa ni siri yetu na nani? Sasa utashangaa siku unapofunga utapata majaribu wewe. Marafiki watakukaribisha ukale. Na wakati mwingine siku ya kufunga utashangaa ndipo hata jirani yako, hata rafiki yako anasema na wewe kinyume ili kukukwaza. Sasa mtu mwingine anasema nipishe mimi leo nimefunga, nipishe tafadhali, nipishe. Na mwingine siku ya kufunga huyo anasononeka. Kila mtu anajua kama amefanya nini. Maana ni kweli siku ya kufunga si njaa inauma. Anasema tena mfungapo msiwe wanafiki wenye uso za kukunjamana, mtu asijue, akuone kama kawaida. Wakishaanza kujiepusha, nipishe mimi nimefunga. Ndio maana watu wa Mungu hata ukikaribisha sababu niko mlimani. Kwa mtu wa lugha ya Biblia anajua kama mtu yuko mlimani, hata kusumbua tena. Ni kweli wakati mtu mwingine anakaribisha bwana tule hapa, sema pa niko mlimani. Imetosha. Kuliko wewe, mimi nimefunga bwana, usiniambie. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki, uso za kunjamana, maana wajua Hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kifunga njaa inauma, panauma, lakini nasema hivi, pakiuma chukua maji kunywa, lakini usile. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapofunga tunafunga chakula, lakini maji unaweza kunywa. Ndio maana hata wale wagonjwa matumbo, magonjwa gani ya tumbo, vidonda vya tumbo, wanapofunga mimina maji ili nyongo ile, usijue ndani Mungu ametuumbia nyongo ya kutengeneza kurekebisha chakula ndani ya tumbo, madaktari wanajua hiyo. Sasa yenyewe inatema tu, kama hujakula inatema tu, mwenyewe inachoma utumbo kwa watu wengine. Ndio maana nasema unapofunga kunywa maji, na hasa kama mfungo mrefu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu hebu toa kipaumbele kwa maombi. Mwaka huu toa kipaumbele chako kwa maombi. Bwana anazo ahadi kwa ajili ya kubariki mwaka huu. Bwana ana ahadi ya kutendea miujiza mwaka huu. Usinungunike, lakini jitokeze kwa Mungu kwa njia ya maombi. Simama. Namtafuta Yesu akae moyo mwangu. Bwana, haleluya. Leo, okay. Moyo unata Yesu Bwana.